Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mnajua wakati Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam alitumwa, alikuwa Mwarabu na watu walianza kumpokea, kumkubali. Waarabu pia, kisha watu wengine kutoka kabila lingine pia walianza kumpokea. Miongoni mwao alikuwa Bilal Mwafrika radhiyallahu ta'ala anhu pia. Yeye kuwa Mhabeshi Mwafrika alidharauliwa sana na wapinzani wa dini ya Kiislam, lakini kila mara Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam alimpenda, alimsaidia, hata alisaidia kwa njia hii pia kwamba aheshimike, asipate shida, asivunjike moyo, kiasi hiki kwamba Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu katika zama za ukhalifa wake alikuwa akimuita Bilal Mwafrika Sayyidina Bilal, yani kiongozi wetu Bilal, mheshimiwa wetu Bilal. Hivyo ndivyo mumjue kwamba ingawa Sayyidina Ahmad alayhi salam alitumwa katika India, lakini alikuwa kwa ulimwengu wote. Ujumbe wake ulikuwa kwa duniani kote kwa niaba ya Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hii ilikuwa bahati ya watu wote wa Afrika, wa China, wa Japani, wa Marekani, wazungu, wa Hindi, wa Australia, kote pote wapokee ujumbe huu, na hivyo ndivyo inaendelea. Lakini baadhi ya wenye husda na wenye bughdha wanajaribu kuwadharau ndugu zao wa Afrika. Hawajioni, lakini wanawadharau wengine, ilhali hao ni ndugu yetu wa Afrika ambao wamefuata nyayo ya Sayyidina Bilal radhiyallahu ta'ala anhu kupokea ukweli na haki. Kwa hiyo jamani, mimi naona tu mtu wakati anaona kioo anajiona ndani yake. Hao watu ambao wamezoea kuishi juu ya misaada na juu ya tonge wanadhani vile vile kwamba hata watu wengine pia labda wanafuata taratibu hiyo. Kwa hiyo jamani, na waombeni kila Ahmadiyya, awe Muhindi, awe Mwafrika, awe Mzungu, awe Mchina, amempokea, amemkubali Sayyidina Ahmad alayhi salam kwa dalili zilizo wazi. Hawana tamaa yoyote, hawana masilahi yoyote, ni imani yao tu juu ya Mungu na mtume wake, kwa sababu wamempokea imamu wa zama. Hata mimi ninashangaa tu mtu ambaye anakaa katika Tanzania, yeye anamdharau mtu anayeishi katika Uingereza, labda hajui inaendelea nini nje ya kisima, kwa sababu hii anadharau. Waila haieleweki kwamba mtu anayeishi katika Kenya, katika Tanzania, katika Afrika au mdharau, ajaribu kumdhalilisha na kutani mtu ambaye anakaa katika Uingereza. Kwa hiyo jamani, mjipime, msifuate nyayo zote za wapinzani wa manabii. Shikeni njia ya wafuasi wa manabii, hasa kuweni wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.